Wewe mzee, vipi wewe mzee?
Mbona mjanipigia hodi?
Mzee, hii hali sije kajirudia tena. Kama unatembea na mawazo barabarani, utakuja kugongwa wewe.
Mimi nilikuwa natembea kwenda kwa mbele, naangalia mbele, sikuangalia nyuma. Ingefaa mnipigie honi. Hapo mnakuja ghafla tu mnafika mnataka kunigonga, maana yake nini? Mwenye makosa nani kati yenu na mimi? Aliye na makosa ni nani? Eh? Yaani nyinyi ndio mnatembea barabarani kama hamjijui. Unataka kunigongea nyuma, maana yake nini? Afadhali kama ningekuwa na natoka huku ndio ingekuwa kosa langu, lakini sasa kosa langu ni kwamba nilikuwa naendelea hivi. Naenda kwa mbele, nyinyi mnatokezea nyuma. Kwa hiyo mlitakaje sasa?
Oya mzee, sikia. Huo upuzi wako unaotembea barabarani unaweka upuzi wako au sisi hatuutaki. Wewe ukoje wewe? Ya unatembea barabarani hata kuangalia nyuma hamna. Jiheshimu basi. Kuna mazee, yani kuna wazee wengine hawajielewi. Mzee, tutakuchenjia sasa hivi, jielewe.
Unasikia mzee?
Wewe upuzi wako unaotembea nao barabarani tutakuja tukupiga siku moja.
Unajua kama hata ni ujana. Hata kama ni ujana, achani ujana wa kijinga huo.
Oa. Waache mzee, waache. Jamani twendeni.
Acha upumbavu, acha upumbavu.
Mzee, wewe habari zako si mzee stop.
Unaona sasa? Sijui watu wa bodaboda sijui wakoje, sijui wanavuta bangi. Zinawarewesha mpaka wanashindwa hata kuona kwamba wanaonaje. Mnakuwa kama wajinga wajinga tu, hata barabarani mnatembea kama hamuoni.
Yaani kama leo umenikuta nani ninge yani leo
Mzee kama ujana mwanadamu sema
Mzee, wewe unatembea huoni. Huoni mimi naenda mbele huku mnatoka nyuma. Mbavu sana majitu mengine.
Odi.
Karibu.
Odi mpaka ndani.
Karibu. Mambo.
Safi.
Kwema, karibuni tupo.
Asante.
Leo umekuja na shemeji yangu, sio?
Ya, nimeona nije naye leo.
Haya, karibuni.
Kwa hiyo tunaingia ndani au?
Baba hayupo, msiogope, nipo tu mwenyewe.
Zama jamaa. Tangulia. Yeah.
Karibu bwana. Vipi?
Za hapa kwenu hapa.
Hapa ndo kama ulivyotuona, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Mimi unajua kama nilipokuambia. Kwanza mzee nimemkuta.
Mzee ametoka toka asubuhi, sasa sijajua kaelekea wapi, lakini hii ndo mida yake ya kurudi. Tukaeni tu tumsubirie. Kwani mna haraka sana?
Mimi kama nilivyokuambia, sawa? Nimekuja kukuchumbia. Ndio nimekuja na rafiki yangu hapa. Sasa kwa bahati mbaya naona sema mzee hayupo.
Shemu, nafurahi sana kwa kukuta shemeji yangu.
Kama ulivyosikia namwambia ndugu yako, mzee ametoka asubuhi, lakini najua hachelewi kurudi, kaenda kule bondeni. Sasa jana ni kumetokea taarifa kwamba kule bondeni kuna watu ni wamemlisha mazao yake. Sasa mzee ametoka hapa moja kwa moja aende, sio ndo atapita kwa mwenyekiti, hapo ndo sielewi, lakini najua atawahi kurudi. Kwa hiyo nyie msijali, vuteni subira.
Sasa vipi sasa mzee umeshampanga?
Mzee nilimwambia leo kuna wageni, ila sasa inatakiwa ujipange, maana babangu ni mtata. Ehe.
Sasa kama ningekuwa sikupende hata na hapa nyumbani nisingefika sasa. Nitashindwaje mimi mwanaume bwana? Mimi ndo mkonongo. Siwezi kushindwa tu hapa nyumbani. Lazima nifanikishe. Nikikitaka kitu lazima nikifanikishe.
Mkonongo.
Yeah.
Mimi nadhani mambo yataenda vizuri. Shemu, usijali.
Shem.
Kwa sababu ni kufikia hatua hii, maana hata sisi tumeshajipanga.
Mambo hayataharibika. Kinachotakiwa kwamba wewe tu uonyeshe tu moyo wa upendo, ushirikiano. Nadhani mzee tukimwelezea hawezi kukataa, kwa sababu kama pesa ya posa tayari tunayo, yaani vyote. Ah, Shem. Ah, unapendeza.
Asante shemeji. Baba umerudi? Baba, si nilikwambia leo nyumbani kutakuwa na wageni? Sasa wageni wenyewe ndo hawa. Huyu hapa ni mchumba wangu anatakiwa anategemea kunioa akaleta posa, na huyu hapa ni rafiki yake.
Mwanangu.
Eh, baba.
Hawa watu ni wakuniletea hapa.
Baba, kwani kuna nini lakini?
Unaleta wavuta bangi eti?
Hapana.
Hawa watu nimekuta nao njiani, walitaka kunigonga. Sasa baada ya kuniomba msamaha, mpaka huyu akazidi kunikaba huyu yule mshenzi yule uliyemleta hapa huyu. Sasa kilichowaleta hapa ni nini?
Baba, mbona sielewi?
Hawakujua kwamba wanakuja kwangu hapa.
Wanapajua lakini hawakufahamu.
Ulikuwa wameshawaleta hapa.
Niliwahi tu kuwaonyesha lakini hawakufahamu.
Vijana hawana heshima hata siku moja hawa. Na hawa wakiwa wanaendelea hivyo hawawezi wakapata mji kuoa kwamba wawe binti ya nani hao. Wapumbavu sana hao. Hebu ngoja nije kwanza. Wapumbavu nyie. Kilichowaleta hapa ni nini? Kwanza hamna adabu hata siku.
Tusamee tu mzee wangu,
Eh?
Mzee, tunaomba utusamehe.
hatukujua.
Hamkujua kwamba mimi nina watoto?
Tusamee tu mzee, hatukujua kwamba
Eh?
Mzee, tulikuwa na haraka.
Na sina haja tena ya kusema kwamba mtoto wangu haolewe na nyinyi. Nikimkuta ameolewa labda kwako, labda apotelee mbali huko. Hebu nenda sasa. Toka!
Baba, basi.
Toka sasa. Toka, toka.
Allah! Allah! Allah!